Mtazamaji wa AKAM TV, leo tumekutana na moja kati ya wadau wa kandanda hapa Tanzania. Anazungumza Fredrick Lugano Mwakalebela, ni makamu mwenyekiti wa zamani wa Young Africans, lakini pia ashakuwa katibu mkuu wa shirikisho la kandanda Tanzania TFF, lakini pia ashakuwa rais wa klabu au mwenyekiti wa klabu ya Mtibwa Sugar. Fredrick Lugano Mwakalebela, mambo mengi sana ambayo unayajua kuhusiana na Fredrick Lugano Mwakalebela. Shahudumu kwenye mpira wa Tanzania kwenye level ya juu kabisa, lakini leo hii AKAM TV tumekutana naye kujua mambo mengi yanahusiana na mpira wa nchi hii. Kwake yeye Fredrick Mwakalebela anazungumziaje? Mzee, mambo vipi kwanza?
Salama za kazi.
Shwari.
Ya salama tupo.
Bwana, tumekumisi sana kwenye tasnia yetu.
Wana nipo, tunaendelea, tunasaidia mpira lakini sio kwa labda kwa kuonekana sana, lakini tunashauri pale tunapoona kuna haja ya kushauri na kufanya shughuli zingine za mpira kama za kimaendeleo maeneo wanaotuzunguka na watu ambao wanakuwa wanahitaji tuwape ushauri.
Bwana, kipindi kile ulikopo mambo magumu magumu yale wanampa Mwakalebela, sasa hivi wanapewa wazee.
Sio hivyo, kwa sababu wenzangu waliniamini kama mnavyofanya kwamba kwenye mpira nimedumu kwa muda mrefu, na hasa ukichukulia kwamba nimechukua nafasi kubwa kabisa katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na pia kuongoza klabu kubwa kama Young Africans, hali kadhalika na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo nimepitia mambo mengi, kwa hiyo najua sheria za FIFA, sheria za CAF, sheria za Tanzania hapa. Kwa hiyo wenzangu walikuwa wakinituma ili kuweza kuhakikisha kwamba nalitolea maamuzi au nashauri pale kutokana na jinsi ambavyo nimepata hiyo experience, kwa sababu kuna wengine walikuwa ni wageni, wengine walikuwa sio wageni sana, lakini hatimaye wenzangu waliniamini kwamba katika jambo kama hili basi Mwakalebela anaweza akalifanya vizuri zaidi.
Yanga mmetoka mbali. Wakati wa Yanga ile ya bakuli ulikuwa mstari wa mbele sana kipindi kile, mnapambana kuhakikisha Yanga inafanya, lakini sasa hivi Yanga unasema hali kidogo si kama awali ilivyokuwa huko nyuma. Kipindi kile mlikuwa mnapambana vipi? Hebu tupe kwa kifupi mlikuwa mnapambana na ile timu mpaka hivi sasa unaona wana Yanga wanaona timu ina shine au inafanya vizuri.
Ya, kama unavyofahamu kwamba tulikuta kweli timu tuliwapokea wenzetu, tulikuta kwamba timu inatembeza bakuli, lakini tulichokifanya sisi cha kwanza kabisa tulifikia kwamba tufanye nini ili tujikwamue katika hili jambo. Kwa cha kwanza tulifanya ile siku ya mwananchi, alafu na pia tulifanya ile kubwa kuliko. Kubwa kuliko tuliweza kuingiza almost karibu zaidi ya milioni almost 400 ambayo ikasaidia kuweza kupunguza madeni, kwa sababu tulikuta wachezaji wengi wanadai almost karibu miezi wengine mitatu, wengine minne, mpaka wengine miezi 8. Alafu ya pili kwa kufanya siku ya mwananchi ambayo kilele kilifanyika uwanja wa Benjamin Mkapa. Katika siku ya wananchi tulipata viingilio, tukapata na sponsors, alafu tukaanza kupunguza tena yale magap ya kuhangaika. Lakini kilichokuja kutusaidia zaidi ni pale ambapo sisi tulikuja na theme ya utawala bora, kurudisha timu kwa wananchi, kuhakikisha kwamba kuna watu waipende klabu yao na pia kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri. Kwa hiyo ili bado hususan swala la utawala bora ambao kuangalia mapato na matumizi ya fedha liliwa encourage watu wengi sana waweze kusogea na klabu ya Young Africans. Kama ambavyo GSM umeona akaingia, SportPesa akaendelea kuwa mfadhili wa klabu ya Young Africans, wakaanza kuja na sponsors wengine. Kwa hiyo ikasaidia kwamba klabu yetu ikawa ina stabilize. Na tukawaahidi wananchi kwa tutakuwa tuwe na timu bora yenye ushindani na yenye kupa matokeo wakati wowote. Ndio kwa pale tukapunguza wachezaji takriban kama 17 kama mnakumbuka, wakiwemo wakina Juma Abduli, wakina Mrisho Ngassa, Shishimbi,
Mliondoka baada ile kipigo cha bao 4-1 wana mkaamua mtoe timu nzima.
Kwa hiyo
Yale maamuzi yalikuwaje yale Mwakalebela?
yalikuwa ni maamuzi magumu kwanza, ni kwa sababu tumekubaliana kama kamati ya utendaji.
Shishimbi wake na Yondani wote mkaondoa
Tukakubaliana kwenye kamati ya utendaji kwa jamani, sasa hawa watu kadhaa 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 kadhaa, basi tuachane nao tuweze kuendelea kusuka timu nzuri upya.
upya.
Kwa hiyo kwa basi kesho basi wajumbe tukakutana na viongozi na wachezaji tuongee. Lakini bahati mbaya au nzuri wenzangu wakawa na majukumu yote karibia. Kwa hiyo nikawa niko peke yangu. Kwa hiyo kwa madam kwamba tulikuwa ni maamuzi ya pamoja, lakini mwisho wa siku alienda kukutana na mchezaji mmoja mmoja, nilikuwa ni mimi. Yalikuwa ni maamuzi magumu na wengine walikuwa ni wachezaji ambao wananchi wanawapenda, lakini tulifanya maamuzi magumu. Lakini faida yake sasa hivi wananchi wanayaona faida ambayo tumeweza kuipata kutengeneza kikosi kilicho bora, kikosi chenye kupa matumaini na chenye kupa ushindi. Na kama unavyokumbuka kwamba katika kipindi kile cha kutembeza bakuli tulikuwa tunashika nafasi ya pili almost mara mbili mfululizo wakati wa bakuli, lakini tangu tumeisuka upya timu tumechukua ubingwa msimu uliopita, na ukiangalia tumechukua mataji yote matatu na tumechukua kwa jirani yetu ambaye tunakaa naye mtaa wetu wa Kariakoo. Kwa hiyo Ni furaha kwa wanayanga, na safari hii tumeanza kwenye ligi kuu, tunaendelea kuwa tunaongoza, hali kadhalika kwenye FA tunaendelea kwenye stage na ngao ya hisani tena tumefanikiwa kwa baada ya kumpiga ndugu yetu ambaye jirani pale pale Kariakoo. Kwa hiyo ni kitu ambacho wanayanga wanaona kwamba timu yao inakwenda vizuri.
Mwakalebela, nataka nijue GSM mlimkaribisha vipi pale Yanga Afrika? Akaingia pale akiwa bado mdogo, akaanza kama kwa maana ya kuingia pale akakaribishwa kama mdhamini kwenye eneo la kutoa jezi, sijui mlianzia kwenye eneo hilo kabla mjaingia kwenye udhamini.
Kama nilivyokuambia kwenye kubwa kuliko ndo kulianza kuonyesha watu waweze kuiona Yanga ina ukubwa gani. Nakumbuka mgeni rasmi alikuwa Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hiyo baadhi ya watu ambao walikuwa wamealikwa wakiwemo ni GSM, wakiwepo SportPesa, wakiwepo Taifa Gas na kadhalika. Na watu wakatoa ahadi, GSM akiwa ni mmoja wapo watu waliotoa ahadi kubwa sana, Taifa Gas walitoa ahadi kubwa sana, na wengine wadau na wengine walichanga pale. Kwa hiyo GSM baada ya kuona kwamba tunaielezeaje Yanga, na wakati wa siku ya mwananchi akaona ule umati mkubwa ambao ulikuwepo pale uwanjani, ni mtu ambaye utakuta mtu una admire kwamba na mimi naomba niwe sehemu ya klabu hii. Kwa hiyo ndio GSM ndio alipoanzia hapo kwa close na Yanga, na bahati nzuri tukatangaza tenda, walishindanisha watu kama takriban kama watu 6, lakini akaonekana kwamba ana ubora, ana uwezo wa kufanya hilo jambo, ana financial muscle kwamba anaweza kalifanya jambo kwa wakati na kwa quality ambayo Yanga wanaipenda. Kwa hiyo ndo akawa awarded wa hiyo tenda kuweza kusupply jezi za Young Africans, ambazo jezi ukiziangalia za Yanga sasa hivi kila mtu anaona raha kuvaa kutokana na ubora, ile quality ambayo ipo, na pia na timu inavyofanya vizuri. Kuna wengine tunakuta hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kwenye harusi zao, bibi harusi na bwana harusi wanavaa jezi za Young Africans, kitu ambacho ni kwamba watu ukiona watoto wadogo. Zamani ilikuwa mtu akiona akivaa jezi ya Yanga ujue wewe kweli huyo amekomaa. Lakini sasa hivi mtu anavaa tena kifua mbele, mechi ya Yanga unavaa jezi. Zamani ilikuwa mechi ya Yanga hata jezi uvae kwanza utaki hata watu wajue kama ni Yanga. Wengine utakuta wanakunywa mpaka na Panadol kutokana na kwamba machungu watayapata. Lakini sasa hivi watu wanakwenda na Ram starehe, yeye na familia yake inakuwa ni mojawapo kama ya mtoko hivi wa weekend au whatever ya kwenda kwa ajili ya kwenda kukaa karibu na klabu ya Yanga.
Sawa Mwakalebela, hapa kwenye GSM nafikiri umemuelezea vizuri. Aliingia pale Young Africans kama maana ya jezi merchandise, lakini baadaye akaingia kwenye eneo la udhamini mpaka na vitu vingine vikaendelea mpaka leo ameingia kabisa na kuchukua klabu kwa mambo mengine. Sawa. Kwa nini wakati mnaiondoa ile list ya wachezaji mnaofukuza wale kina Yondani, Shishimbi, nani 14 walikuwa 14, 17.
17.
Kwa nini mliwacha Faisal na wenzake kama kina Kaseke? Kwa nini mliwaacha wale?
Kwa tulikuwa tunaangalia ufanisi na namba mtu ambaye anaocheza. Inawezekana ndio kwa unacheza vizuri kwenye klabu ya Young Africans, lakini inawezekana kuna mbadala anaweza tukampata akacheza zaidi ya kile kiwango. Kuna wengine umri ulikuwa umeshakwenda kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba kwa anashindwa kuitumikia kwa vile kwa nafasi ambayo ambao wamepewa. Kuna wengine kiwango kimeshuka kutokana na mambo mbalimbali. Wengine walikuwa hawana morali na timu. Kwa kiasi kwamba wakati mwingine mtu anaweza kufika, mnaenda kucheza mahali, mtu anazima simu, mnasafiri. Kuna wakati kama unakumbuka mechi yetu ya mwisho round ile tulikuwa tunacheza na Lipuli. Kwenye benchi alibakia mtu mmoja. You can imagine. Kuna wakati tumeenda kuchana Mbeya City, unaona kuna kwenye benchi wamebakia under 20. Sasa unakuwa unaangalia kwamba sasa kuna watu wengine ambao wamekata tamaa.
Ili support team, yani kipindi kigumu timu kama vile wapo nao pamoja.
I support. Yeah, kwa hiyo tukaona kwamba ni afadhali basi tutafute wachache ambao wanaweza wakatusaidia, alafu tuongeze ambao wana quality nzuri ambao wataweza kuifikisha Yanga kule ambako tuliwaahidi wanachama wakatupa kura na kutupa dhamana ya kuongoza klabu ya Yanga Africa.
Na wachache. Hapo kwa Faisal hapo. Faisal maana kwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanapambana wakati ambao benchini kuna under 20. Faisal juzi kati hapa alianza kulazimisha kutaka kuondoka Young Africans baadhi ya, lakini kinachoelezwa kwamba kikubwa ni maslahi labda kwa mchezaji. Unafikiri Faisal anastahili kwa jinsi alivyopambania Yanga huko nyuma mlipotoka naye akiwa ni mchezaji pekee, maybe inawezekana akawa ni pekee kwenye kikosi ambaye ana muda mrefu tangu kipindi kile cha Yanga ya Bakuli.
Ya, ni kweli Faisal Toto naweza nikasema kwamba katika Young Africans yule ni simbo ya klabu ya Young Africans kwa wachezaji wa ndani, kwa maana ya local players.
Anastahili? Hebu irudie tena hiyo
Naweza nikasema kwamba yani ni simbo au ni brand au brand ya Yanga wanavyozungumzia wachezaji ambao ni local players.
alama.
Yes, Faisal Toto ni brand ya Young Africans. Quality player ambaye mtu yoyote angeweza kupenda kufanya naye kazi. Faisal ni mtu ambaye wana Yanga walikuwa wanasema kweli kama tutapata timu ya kuweza kumnunua mchezaji huyu, ametuchezea, ametupa heshima na mpaka change inabaki.
Kwa kama tutapata mtu ambaye yuko tayari kumchukua Faisal Toto akifika mezani, basi tunaomba viongozi mumruhusu. Kijana ameitumikia Yanga kwa jinsi ambavyo inatakiwa kufanya,
Atumikie kwa nguvu zake zote.
nguvu zake zote, akili yake yote,
Kipindi cha njaa, kipindi cha neema alikuwepo.
ya kipindi chote alikuwepo. Ni kweli,
Kipindi kile mnakula goli 4, goli 1 alifunga yeye.
ni kweli kabisa ya. Kwa hiyo mimi nilikuwa nilichokuwa na wito wangu mimi kwa Faisal au kwa mdau yoyote ambaye anamhitaji afike mezani, kuliko kumwambia kijana usiende kwenye klabu yako, usifanye mazoezi, rudisha hela. Utaratibu upo. Kama kuna timu yoyote ambayo inamhitaji Faisal Salum Toto, mwenyekiti au rais wetu ameshasema, kamati ya utendaji imeshasema kwamba wako tayari kwa lolote lile ambalo linaweza likafanyika, kwamba watu waje wakae mezani wazungumze. Wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans wanampenda Faisal Salum Toto, na ndio maana imekuwa ni gumzo kubwa. Lakini basi kama ni kuondoka, aondoke kwa utaratibu. Kuna wachezaji ambao tumewaga kwa heshima, wakina
Wengi sana amewaga kwa heshima.
wengi tumeweza, kuna mechi maalumu tumeweza kuzifanya kwa ajili yao, Cannavaro na Niyonzima, yani unafanya mpaka tukio watu wanaona kwamba kweli na Faisal Salum Toto, swala la kumwaga unalifanyia uwanja wa Taifa ni kwamba yani hiyo ni it's another, yani ni zaidi ya heshima.
Kama Cannavaro, Niyonzima, heshima.
Naweza nikasema kwamba kwa nyinyi kama watu waandishi wa habari na watangazaji, so this is a content. Yani Salum pengine ni content.
Kweli.
Kwa hiyo naamini kwamba wana Yanga kwanza wangefarijika kuona kwamba Salum anaondoka, lakini anaondokaje? Na hata kama huko mambo yakiwa ni magumu, anarudi anapokelewa nyumbani. Wachezaji wangapi wameondoka Yanga au wameondoka klabu zingine, lakini wanarudi nyumbani, jinsi ulivyoondoka ndivyo utakavyopokelewa.
Unaona, fikiri kama Faisal ni kama alikuwa na dhumuni labda kuzungumza nje ya kabla ya kutumia nguvu anaitumia, bibi alishatumiaga nguvu hiyo nje ikashindikana ndani kwa ndani, sasa akaona bora atumie sasa nguvu ya ziada.
Ya mara nyingi kwa sababu mimi nimekaa naye pia na nimempokea, na hata utaratibu wa kuja mimi mwenyewe nimehusika kwa asilimia kubwa kuja kujiunga na klabu ya Young Africans.
Mpira ushakaa muda mrefu.
Kwa ni mtu ambaye tunawasiliana naye kwa karibu sana. Ya kitu ambacho nasema tu kwamba labda swali siji kama labda sijalielewa vizuri.
Nasema nguvu aliyoitumia Faisal, uone kama alijaribu kupambana ndani ya klabu ikashindikana, labda akaona bora sasa aanze kutumia nguvu ya ziada.
Sawa, nimekuelewa. Nilichotaka kusema ni kwamba kwa sababu namfahamu kwanza alivyoanza mshahara wa kwanza, mshahara wa pili, mshahara wa tatu, kwa kiasi kwamba angekaa mezani na kunegotiate wala haina tatizo.
Unaujua
Na hata mimi nimejaribu kuwasiliana naye kumueleza kwamba tutumie labda jitihada zingine za namna hii kuweza kusaidiana. Naamini lakini kwamba huko mbele ya safari labda mtu ambaye anamshauri ndivyo sivyo anaweza akajirudi akakutana na uongozi wa klabu ya Young Africans. Naamini kwamba uko open, watajadiliana. Ndio maana mimi nisingependelea mimi hata na Watanzania wengine kuna tunapoteza kiwango cha kijana kama yule. Kwanza taifa yenyewe linamtegemea kwa maana ya timu ya taifa, na itakuwa ni ngumu sana labda kwa mwalimu kuweza kumchagua mtu ambaye hajamuona akicheza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni kwamba tunampoteza, na pia hali kadhalika na kwa klabu ya Young Africans na pia kwa career yake mwenyewe kwamba aishafikia kwenye climax ambapo angeweza kuchezea timu nyingine mbalimbali. Kuna timu mbalimbali ambazo zilikuwa zinaleta ofa kutoka nje na nazikumbuka, ukiwemo Belgium, ikiwemo Ufaransa kwenye timu ya ligi daraja la kwanza ya, na wakiwepo watu wa Afrika ya Kati, alafu yes.
washakuleta ofa kwa Faisal wakati wa uongozi wako, kwa nini hamkumruhusu aende?
Ya wakati huo sasa ilikuwa bado kidogo walikuwa mwalimu anamhitaji kwamba tumalize labda ligi, tufanye hivi, tufanye hivi. Wakati mwingine ukichelewa kwenye hiyo ofa utakuta tayari dirisha limeshafungwa. Kwa hiyo unakuta kwamba anakuwa anakosa ile nafasi. Lakini kwa sasa hivi yani Watanzania wengi walikuwa wameshasema kwamba tuko tayari aende. Kwa hiyo ndio nasema kwamba ilikuwa ni kitu cha mtu kuja mezani na ofa yake. Naamini klabu ya Young Africans alikuwa ni mchezaji ambaye ameuzwa kwa bei kubwa kuliko wachezaji wote tangu klabu ya Young Africans imeanzishwa. Kama ukikumbuka kuna Makambo ndo the highest player ambaye tumewahi kumuuza almost kama sikosei kama dola 100,000. Kwa hiyo naamini kwamba Faisal angeweza kuzidi hiyo amount. Kwa hiyo hata na ofa zilizokuwa zinakuja zile za mwenyewe. Kwa hiyo naamini kwamba kama kuna mtu anamhitaji basi asiende kinyemela au kutumia njia ambayo sio, atumie njia ambayo imenyooka tu. Naamini Yanga watamsikiliza.
Bwana Mwakalebela, kuna issue moja. Baada ya mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, kocha Nabi alizungumza jina la Faisal kusema kwamba mfumo umebadilika, kuondoka kwa Faisal na Aucho kutokuwepo, kwa kuna vitu vibidi vibadilishe na vitu kama hivyo. Kwa kocha mwenyewe baada ya michezo mitatu ya Young Africans kwenye ligi wakishinda bao moja, bao moja, bao moja dhidi ya Mtibwa, bao moja dhidi ya Ihefu, bao moja dhidi ya Ruvu Shooting.
Kocha kashaanza kukubali kwamba kuna vitu kwenye timu vimeanza kufanya nini, kubadilika. Kwako wewe Young Africans, kuna kitu ambacho unakiona kimebadilika kwenye timu baada ya kuondoka Faisal?
Ya, kama alivyozungumza mwalimu, naungana mkono kabisa na mwalimu kwamba pale especially katikati na kwenye finishing kidogo kumekuwa kuna ugumu fulani, zile accurate passes, speed ya team na kuweza kukaba opponents kwa maana defending midfielders, pale kuna kidogo kuna mapungufu yanaonekana, na ndio maana utakuta hata kweli kama unavyosema kwamba magoli yamekuwa yani yanapungua.
Ngua.
Lakini mimi ninachokifurahia kwenye klabu ya Young Africans ni team spirit, kwamba kama unakumbuka ile mechi ambapo Yanga ilikosa nyota wengi sana, lakini still Yanga ikashinda. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba hawa waliopo na uwezo mkubwa mwalimu alionao ataitengeneza timu, na ambao wana majeruhi naamini kwamba siku si nyingi watakuwa wamerudi kwenye timu na kwenye mfumo wa mwalimu. Lakini bado wanasema kwamba Yanga na wachezaji wengi ambao wana fighting spirit, kitu ambacho ndio kinawasaidia sana klabu ya Young Africans. Kuna vijana kama kina Clement wameingia wakiwa wametoka hata kwenye timu ambayo hata sio daraja la kwanza au wherever, lakini wameingia wamejua fighting spirit ya Yanga ikoje. Naona wao, na kama mfano mechi ya juzi umeona alivyokuwa na fighting spirit, unaona kama vile labda ni mchezaji ambaye mwenye experience ya muda mrefu katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini ukiangalia ni muda mfupi tu ameingia, yani ametoka from nowhere na ameingia kwenye klabu ya Young Africans.
Bayana. Clement Mzize wewe unamjuaje? Kuna story ambayo nishasikia kuhusu Clement Mzize kwamba jinsi mlipomtoa.
Mimi kama unavyofahamu na mwenyekiti wangu Dr. Mshindo Msola na mimi hapa ni wenyeji wa mkoa wa Iringa. Kwa hiyo wananchi wa Iringa walituambia, jamani, nyinyi mko huko kwenye mpira, lakini tuna vijana wako hapa lakini hamuwaoni. Kwamba tunaye kijana wetu huyu hapa, tunaamini nyinyi ambao ni wenyeji wa Iringa basi mnaweza mkamsaidia, mumwangalie.
Kwa Iringa sehemu gani?
Alikuwa ni Iringa mjini.
Iringa mjini.
Yeah.
Mlienda kwenye mambo ya
Tunaishi sisi tunaishi kwa hiyo kwamba unaweza kwenda kwenye msiba, unaweza kwenda kwenye harusi, unaweza kwa ukikutana na watu wanakuambia.
futo.
Kwa hiyo sisi tukashauriana tukasema tumjaribu tumuone. Kwa hiyo akaja akafikia kwa ndugu zake, akawa anafanya mazoezi na timu ya under 20 pale. Na nakumbuka kuna siku moja akawa ametufuata mimi na Dr. Mshindo Msola akatuambia, jamani baba zangu, mimi nataka nirudi nyumbani kwa sababu maswala ya nauli, distance hapa nako kwenda na kurudi. Tukasema basi ngoja tujaribu kuongea na finance director aone jinsi gani anaweza kawa na kuwezesha. Basi akaanza kumwezesha, lakini na mwalimu wa pale akawa wakati huo yuko Mwenye Zaela akatoa recommendations kwamba ni kijana mzuri, anaweza, anatumia miguu yote, ana mbio, ana spidi na ana nguvu, ana mashuti, height iko nzuri na bado ana umri.
Ana hate nzuri.
Basi tukaona tuendelee naye.
Umri mdogo bado.
Baadaye katika ile kombe la under 20 la Uhai na ambalo liko chini ya Azam, basi akaonekana ni shujaa na alifunga hata magoli. Kwa hiyo mwalimu akamchukua kwamba aanze taratibu. Basi baadaye amepata uzoefu na sasa hivi akiingia wana Yanga hawana hofu naye. Na mwalimu anakuwa kidogo anamuingiza baada ya dakika 5, kabla ya dakika 10, 15 anakwenda. Na kuna siku naamini ataanza kuwa anapiga full game kwa sababu ukimwangalia tunaona kwamba hana tofauti na mchezaji mwingine wa ligi kuu. Na ni imani yangu kubwa pia hata kwa makocha wa timu ya taifa, this time vijana kama wale ni vizuri kuweza kuwapa nafasi ili wapate time, wapate uzoefu taratibu, baadaye watakuja kuwa ni mastriker wa kuwabadili ambao tunao sasa hivi.
Time. Mwakalebela ushahudumu kwenye mpira huu kwa muda mrefu sana. Kwa nini hao wachezaji wa under 20 hao hamwapi nafasi ile timu kubwa? Wakitoka pale na timu vilabu vingine. Kwa nini wapewe nafasi? Na bado mnasajili, mnatumia gharama kubwa kuwatunza, bado tena mwachukue, mwape opportunity wakati mnaamini kwamba wana talent.
Yaani kweli Yanga anachokifanya haiwapotezi. Wengi nawapeleka kwa mkopo wakapata uzoefu, kwa sababu kuchezea klabu kubwa kama klabu ya Young Africans inatakiwa kweli uwe na msuli, kwa sababu washabiki ni wengi, tuna zaidi ya watu milioni 20. Wanataka ushindi, hawataki mtu aje ajaribu. Kwa hiyo ukijituma kwako utarudishwa Yanga. Tumekuwa tumewatoa wengine, wengine wanarudi, wengine tunawacha waendelee, tukiona kwamba wanaweza kuperform vizuri kwenye timu ambazo wanazichezea, basi tunawacha kwa sababu yani mpira ni ajira. Sasa kama ukiona kijana wako ameweza kupata kazi sehemu nyingine ambapo kwako labda ungeweza kumbana asipate na akaendelea mpaka kuipoteza kipaji chake, kwa anapotea. Na mara nyingi sana ukiangalia kwenye klabu kama ya Yanga na halikadhalika na Azam, ina wachezaji wengi sana ambao unaweza kwa pinpoint kwa hiyo aliwahi kuwa Yanga, yule aliwahi kuwa Azam, yule aliwahi kuwa Yanga, aliwahi kuwa Azam, ni wengi. Nafikiri ndio tunaoongoza sisi hapa pamoja na Azam. Na Azam naweza nikasema kwamba ni namba 1.
Lazima wanaongoza. Sawa. Mwakalebela, tuingie kwenye eneo la usajili. Anazungumzwa Kennedy Musonda. Umemwona?
Nimemwona.
Lakini watu wanafananisha na Baleke wakiangalia namba zile mechi mbili hawaelewi.
Inawezekana mechi ya kwanza kwa sababu alikuwa hajapata ule uzoefu, lakini mechi ya pili tumeona amepambana Na kama ulikuwa unaona mara nyingi sana Mayele anakuwa nyuma, yeye mara nyingi anakuwa ameshafika kwenye goli, ana kasi, ana control. Labda ilikuwa tu ni bahati mbaya amekosa magoli mawili matatu, lakini alikuwa anafika kwenye 18, anafika kwenye 6. Kwa hiyo nafikiri sasa anaanza kupata ile experience. Naamini kwamba kuanzia mechi ijayo, hata mechi ya juzi hapa ilikuwa kidogo tu angeweza kufunga. Hata siku ile ameingia tu mpira wa kwanza alikuwa anaweza kufunga. Kwa hiyo wapenzi wampe muda, watampenda kwa sababu sisi tumemuona vizuri na tumemjua. Ligi mojawapo yenye ushindani katika Afrika, katika SADC country ni ligi ya Zambia. Amekuwa anaongoza ligi kule, timu yake inaongoza ligi na amefunga goli 7. Huwezi kusema kwamba wachezaji wa Tanzania kwa sababu yeye hajafunga goli basi wanawezekana wakawa ni bora zaidi ya yeye. Hapana, ni mchezaji mzuri. Naweza nikasema hilo kwa sababu mimi mwenyewe nimemuona na si mara moja. Na hadi technical bench imeamua limchukue ni kwamba na lenyewe limemuona. Na ni Yanga katika ukiangalia katika foreign players katika kipindi cha miaka hii miwili hatujawahi kuchukua garasa. Tunachukua wachezaji ambao wanakuja kucheza, sio wanakuja kusubiri benchi.